Mheshimiwa Spika, limeelezwa jambo jingine hapa kwamba habari ya CSR kwenye maeneo ambako kuna miradi ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwamba waheshimiwa wabunge wote waliozungumza jambo hili wamezungumza ukweli. Sisi Wizara ya Nishati tumepitia tukajiuliza, hivi kweli watu wa Lindi na Mtwara ambao ni wazalishaji wa gesi, CSR yao iko wapi? Nimeenda Madimba, tumeenda Songosongo. Watu wa Songosongo, kutoka Songosongo kwenda makao makuu ya wilaya, mahali ambako gesi inatoka, hawana hata usafiri wa kuwafikisha makao makuu ya wilaya. Unawakuta wananchi wanalalamika umeme unakatika kwenye maeneo yao na gesi inatoka pale. Mheshimiwa Spika, hili halikubaliki. Halikubaliki, ni lazima tuchukue hatua. Tumeamua sasa kwa pamoja, na kwenye hotuba yangu nimeeleza kwamba tunapitisha kanuni ya uwajibikaji kwa wananchi kwenye miradi yote ya mafuta na gesi, ili wananchi tuwatoe kwenye malalamiko ya kuona gesi hii tunaitoa hapa tunaipeleka mahali fulani, hali zao bado ziko mbaya. Ndio maana nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika kwamba Madimba, Songosongo tunao mpango maalum, kwa sababu haiwezekani kwenye plant mle ndani wana umeme wa kutosha, haukatiki, wananchi nje ya plant umeme unakatika. Tumekubaliana ni lazima tutengeneze utaratibu, watakuwa na laini mbili, laini ya TANESCO, lakini laini nyingine inayotoka kwenye plant ambako umeme haukatiki kwenda kwenye maisha ya watu wanaozunguka maeneo yale, ili wakati umeme ukikatika wa TANESCO wana backup ya umeme mwingine unaotoka kwenye plant, kwa sababu ni ukweli usiofichika Mheshimiwa Spika, kwenye plant kule umeme wao haukatiki kila siku upo, ila wananchi nje pale unakatika. Na wananchi bahati njema Mheshimiwa Spika, watu rahimu, mabomba yale yakipasuka ndo wanaopiga simu, mabomba yenu yamepasuka, njoni mfix. Sasa kama wao wana wema mkubwa kwenye miradi hiyo, ni lazima na sisi serikali tuwaonyeshe wema kwa kuwapatia huduma bora kwa mujibu wa sheria. Na jambo jingine Mheshimiwa Spika, wakati tunazungumza haya makampuni makubwa kufanya CSR kwenye miradi, tukubali kwamba ziko fedha zinalipwa zinaitwa service levy. Service levy ikilipwa inalipwa kwenye halmashauri. Bahati mbaya halmashauri wakati wa kusimamia zile fedha, vipaumbele vyao haviangalii maeneo ambako miradi hii ndio imezalisha hii service levy. Jambo hili Mheshimiwa Spika, na sisi ni madiwani, twende tukawaambie wakurugenzi, na hapa nataka niwaombe wakuu wa mikoa na wakurugenzi watendaji wa halmashauri wote. Sasa hapa nazungumza kama naibu waziri mkuu. Fedha za service levy zinazokwenda kwenye halmashauri kutoka kwenye miradi yote ya mafuta na gesi, ni lazima sehemu ya fedha hizo irudi kwenye vijiji ambavyo kuna chimbwa hiyo gesi. Nimeenda Songosongo, waheshimiwa wabunge wa Kilwa mko hapa, service levy milioni 500, wananchi wanalalamika, zimechukuliwa pale ndani, ziko kwenye halmashauri, lakini halmashauri hawajawarudishia fedha watu wa Songosongo. Mheshimiwa Spika, haikubaliki na haiwezi kuwa sawa. Hili tutaanza kulisimamia kuanzia sasa. Katibu Mkuu Wizara ya Nishati, wasiliana na Katibu Mkuu TAMISEMI, tuje na mpango wa service levy zinazotolewa kwenye hayo maeneo zianze kurudi kwenye hayo maeneo ambako serikali inafanya kazi. Na ili wakati tunasaini mkataba wa kununua shares za Wentworth, Mheshimiwa Rais alilieleza tena kwa utulivu kabisa, akasema sitaki kuona malalamiko ya wananchi mahali ambako gesi inachimbwa, wanaendelea kulalamika na maneno kwamba sisi hatuoni manufaa ya gesi. Service levy, CSR sasa zitaanza kufanyiwa kazi kwa kasi kubwa, na waheshimiwa wabunge mtupe taarifa mahali mnapoona haya mambo hayaendi sawa. Mheshimiwa Spika, nataka nimalizie hili jambo la CSR kwenye EACOP. Mheshimiwa mbunge amezungumza, walifanya ziara kule, walivyofika wakaambiwa CSR ni siri. Aliyesema hivyo ni muongo. CSR sio siri. CSR ni kitu cha wazi. Kama serikali inakuja hapa kutangaza mapato na matumizi kwa wabunge na mipango yake, CSR ni kitu gani kiwe siri kwa wananchi na wabunge? Haiwezekani. Lakini habari anataka kuambia Mheshimiwa mbunge ni kwamba EACOP sisi kama wabia tena tuliochangia fedha nyingi milioni 289.78 tunalisimamia.
Na ndio maana mtaona CSR kwenye EACOP tumeshatumia bilioni 27. Bilioni 3.7 zimekwenda kwenye miradi ya maji, bilioni 19.6 zimekwenda kwenye miradi ya barabara na milioni 710 kwenye elimu na afya. Hizi ni fedha ambazo zimetolewa kwenye maeneo ambako miradi inafanyika. Tanga, Tabora kwa maana ya Nzega pamoja na Misenyi imefanyika. Sasa kuna local content issue inazungumzwa, na niwaombe wa Tanzania kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika, tuache kuwa madalali wa kujinyima faida kama nchi. Hapa kwenye EACOP kanuni yetu iko clear kwamba kazi ambazo anaweza kufanya Mtanzania afanye Mtanzania, sio mgeni. Vinatokea vikampuni vya kigeni vinamtafuta Mtanzania mmoja anaitwa Doto Biteko, anatoa NIDA yake, anatoa dokumenti zake, kinasajiliwa kikampuni, a share company. Yule Mtanzania anapewa hela yake kidogo tu, halafu huyu mtu anachukua, mle ndani kuna Mtanzania, nyuma kuna watu wengine nje ya nchi. Mkienda kukompiti nyaraka zinaonekana ni Mtanzania. Ukimtafuta huyo Mtanzania unamuuliza uliomba kazi gani, anakuambia kwani wapi, maana naye hajui. Yeye kapewa hela yake dola 50,000, ameona mbingu na dunia zimekutana zinamshangilia. Kumbe hiyo kazi unafanya kazi ya kuchukua mtaji ndani ya nchi na kuwapelekea watu nje ya nchi. Tumechukua hatua, tumewachambua wote kupitia EWURA. Na Mheshimiwa Spika, naomba nishukuru sana EWURA, nishukuru sana TPDC, wale wote ambao wamefanya artificial company kwa kutumia document za Watanzania wakati wao ni watu wa nje. Tumewaondoa kwenye utaratibu wa kazi na tutaendelea na kazi hizo. Haiwezekani eti kujenga barabara, tena barabara ya vumbi inayoitwa excavator, compactor na mitambo ambayo kila Mtanzania hapa anayo, kazi hiyo ichukuliwe na mtu kutoka nje ya nchi. Haiwezekani. It will never happen under my watch, under Samia Suluhu Hassan watch, kwa sababu tunataka Watanzania wanufaike na rasilimali walizonazo pamoja na miradi hii. Kwa nataka nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Deus kwamba hili tumelifanyia kazi na tutalimaliza na Mungu atusaidie tutalifikisha. Mheshimiwa Naibu Spika, najua nina constraint ya muda na nimeshasikia hiyo kengele, na mimi nakuangalia, ukimwangalia mtu kwamba muda umeisha una jicho la aina fulani. Nimesha kuona Mheshimiwa Spika, unikubalie.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.